Kuzungumza nasi huku hapa nchini Kenya. Tukiendelea na taarifa ni kwamba wakufunzi 40 kutoka mashinani watafaidika sana kwa mafunzo kutoka kwa shirikisho la soka barani Afrika. Mafunzo haya yalifunguliwa hapo jana na mbunge wa Kibra Imran Okoth na mwanakamati wa tawi la FKF Nairobi Michael Majua Ouma, huku wengi wakiwania kufuzu kutoka daraja lile la D baada ya mafunzo haya yatakayochukua takriban siku 10.
All of us have different callings, and this is one of the calling for our young people in Kibra, so the coaches who are handling our young people in Kibra. So it is important, of course, to join hands and support this training. And that's why, as a member of parliament, of course, I can't leave anyone behind. I thought it was necessary to be part and parcel of this training. The young coaches, of course, the future is bright for them as they handle there's opportunity in different areas to handle our young people. They need to focus, put their eyes on the prize. Of course, they will excel.
In this area, we have so many teams that are affiliated with KF, and so many coaches, we've realized that they don't have the qualifications. That's why we went to the office of the MP, the area MP, had a discussion with him in terms of capacity building, and he agreed to support the cause. Apart from also the coaches coming up with an initiative to come up and do something. So the MP Cup came in to top up through his office, and yeah, we are here training and we're very, very happy.
Niko na experience, lakini experience yangu sisaidii watu wanafaa kuipata. So nimeamua nikuja nifanye course juu bila hizi papers hakuna mahali naweza fanya.
Wanajiuliza hivi sasa kwa nini ilikuwa hivi, majanga yalianza wapi mpaka tukajipata katika hatua hii hivi sasa.